Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Asbabu ighfali dhikri alfa'il, sababu za kutomtaja mtendaji. Bimaana hapa tunapata faida ya kufahamu baadhi ya sababu ambazo zinapelekea kutotajwa mtendaji katika sentensi, bimaana kujengewa kitendo katika majhul, hali ya kutotajwa nani, hali ya kutotajwa mtendaji. Kwa hapa tutafahamu baadhi ya sababu ambazo zinapelekea kutotajwa mtendaji katika sentensi. Yaqulu almuallif yakunu adamu dhikri alfa'il, inakuwa kutomtaja mtendaji, wa binau alfi'li lilmajhul, na kukijenga kitendo katika majhul, yani katika hali ya kutotajwa mtendaji. Dhimna ghayatin, ni kupitia malengo, yuriduha almutakallim, anayoyakusudia mzungumzaji. Bimaana inakuwa kutomtaja mtendaji na kukijenga kitendo katika hali ya kutomtaja mtendaji ni kupitia malengo ambayo anayakusudia mzungumzaji. Yas'ubu tahdiduha jami'an, inakuwa ngumu kuyawekea ukomo yote, yani hayo malengo yote ambayo labda amekusudia hivi, amekusudia hivi mzungumzaji. Wayumkinuna alishara ila ba'dhiha, na inatuwezekania sisi kuashiria baadhi ya hizo sababu, maana baadhi ya hizo sababu ambazo zinapelekea kughafilishwa katika sentensi mtendaji, maana kutotajwa mtendaji katika sentensi. Kwa hiyo anasema wayumkinuna alishara ila ba'dhiha wa ashhariha, kwa hiyo inatuwezekania sisi kuashiria baadhi yake na zile ambazo ni nini, ni mashuhuri. Maana hii inakuwa kama alivyoeleza mwenyewe hapo ni kwa mujibu wa malengo ambayo anayoyakusudia yule mzungumzaji katika nini, katika hiyo sentence. Kwa Sheikh anasema zitaashiriwa baadhi katika hizo na zile ambazo ni mashuhuri. Anasema minha, miongoni mwazo katika sababu ambazo zinapelekea kutotajwa mtendaji katika sentence, lilijaz, kwa ajili ya kufupisha lilijaz, kwa ajili ya kufupisha, bimaana anamuondoa mtendaji katika sentence kwa ajili ya kuifupisha. Mithalu dhalika, mfano hilo kusema quria aljaras, quria aljarasu, imegongwa kengele. Baada labda ya kusema qaraa atilmidhu aljarasa, amegonga mwanafunzi kengele, tunasema tu quria aljaras, quria aljarasu, imegongwa kengele. Bimaana hapa inakuwa lilijaz, tumefupisha sentence. Kwa miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kutotajwa mtendaji katika jumla ni lilijaz, kwa ajili ya kufupisha sentensi hiyo, maana maneno yasiwe mengi kwa mujibu wa kusudio la mzungumzaji ambavyo vile atakavyokusudia. Kadhalika miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kutotajwa mtendaji katika sentence, liljahli bilfa'ili, liljahli bilfa'ili, kutomjua aliyetenda. Kitendo kimefanyika lakini yule aliyetenda tumjui. Mathalan tunasema suriqa almalu, imeibwa mali. Bimaana hapa kitendo kishatendeka lakini mtendaji hajulikani. Tunasema imeibwa mali, bimaana tungemjua ambaye aliyeiba tungesema kwamba saraka fulanu almala, tungemtaja jina, ameiba fulani mali, lakini mali imeibwa, lakini alfa'il majhul, yule ambaye aliyeibwa hajulikani. Kwa hiyo tunasema surika almal, imeibwa mali. Kwa hiyo sababu ambayo ilipelekea hapa kutomtaja mtendaji katika sentence, bimaana liljahli bilfa'il, kutomjua mtendaji, maana kitendo kimefanyika lakini aliyetenda hatumfahamu. Kadhalika miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kuto mtaja mtendaji katika jumla, lilkhawfi ala alfa'ili, lilkhawfi ala alfa'ili, kumuogopa mtendaji. Yani kitendo amefanya na unamjua fulani aliyetenda, lakini unajua yule bansa fulani, yule bansa nikimtaja atanipiga. Mathalan tukasema kusira zujaju, kusira azujaju, yani kimevunjwa kioo. Sawa, labda mathalan katika mkusanyiko wa wanafunzi wengi, fulani katika hao wanafunzi ndo anajulikanika kuwa ni bamsa, na ile hali yeye ndo aliyefanya kitendo hicho. Kwa hiyo sasa wanaulizwa wanafunzi, jamani, nani aliyefanya kitendo fulani?
Na wale wanafunzi wanaogopa, tukimtaja huyu itakuwa kasheshe. Kwa mtendaji yupo lakini anaogopa, tukimtaja tutapigwa. Akasema kimevunjwa kioo. Kisema kusira azujaj, kimevunjwa kioo, bimaana hapo lilkhawfi ala alfa'il, kwa ajili ya kumwogopa nani? Mtendaji. Kadhalika miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kutomtaja mtendaji katika jumla, litadhimi alfa'ili wa tanzihuhu ani dhikr, kwa ajili ya kumtukuza mtendaji na kumtakasa na kutomtaja. Mathalan kusema ghufira dhambu, imesamehewa dhambi. Sawa, dhambi inajulikana anasamehe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusema ghafara Allahu dhanba, amesamehe Allah dhambi, nasema ghufira dhambu, imesamehewa dhambi. Kwa hapa inakuwa ni taadhimi alfa'il, kwa ajili ya kumtukuza mtendaji na kumtakasa yeye na hali ya kuto nini, na hali ya kutomtaja. Kwa hiyo hii ni katika baadhi ya sababu ambazo zinapelekea kutotajwa mtendaji katika jumla. Lakini zipo nyingi, lakini hizi ni baadhi yake. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.